Nashukuru viongozi wa taasisi hizi mbili, yani shirika la Posta Tanzania, Bwana Macris Mbodo na Bwana Misana kutoka kampuni ya Tutume, pamoja na management za mashirika yote mawili na wafanyakazi wote kwa kunialika kuja kushuhudia utiaji saini wa ushirikiano huu wa kibiashara baina ya shirika la Posta Tanzania na kampuni ya Tutume. Kwa upande wenu mmekaa pamoja, kuwaza pamoja hadi kufikia hatua ya maafikiano ya ushirikiano huu unaokwenda kurahisisha na kuimarisha lakini na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya hapa nchini. Ushirikiano huu ni wa manufaa kwa pande zote mbili, lakini kikubwa sana ni wa manufaa kwa wananchi. Kwa upande wa shirika la Posta Tanzania, ushirikiano huu utaongeza wigo wa utoaji huduma kwa jamii kutoka kwenye huduma za kiuchumi pekee hadi za kijamii pamoja na viwango vya ubora na utoaji huduma, yani quality of service standards. Vinasisitizwa na taasisi mbalimbali za kimataifa ambazo Tanzania ni mwanachama. Lakini pia ushirikiano huu unaenda kuongeza tija na hatimaye mapato ndani ya shirika na serikali kwa ujumla. Shirika la Posta Tanzania lina uzoefu mkubwa kama ambavyo imeelezwa hapa katika nyanja ya usafirishaji na hasa sasa ambapo lina vifaa vya kutosha. Serikali imewekeza kwenye shirika hili, kuna vifaa vya kutosha vya kusafirishia vikiwemo refrigerated trucks, magari na pikipiki kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa yakiwemo madawa pamoja na sampuli za damu za binadamu, wanyama na mimea kwa ajili ya vipimo kwenye maabara na mahospitalini, utafiti wa madawa pamoja na chanjo. Uwepo wa vitendea kazi hivyo umeimarisha zaidi utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Sisi serikali tutakuwa wawezeshaji, lakini tunaamini mambo yataendeshwa na sekta binafsi. Na shirika la Posta mmetoa mfano mzuri sana. Toka nimekuwa waziri nimeshuhudia mashirikiano kama matatu makubwa nadhani. Ya kwanza ilikuwa na shirika la ndege, ya pili likawa na wenzetu wa Posta Oman, na leo Tutume. Nadhani shirika la Posta mnafanya vizuri sana, hongereni na muendelee hivyo. Mheshimiwa Rais ambacho anatamani kukiona kwenye mashirikiano haya ni matumaini yake kuona mnashirikiana, mnapendana, ushirikiano wenu ukatoe matunda ya kuboresha huduma kwa yule ambaye mnataka kumhudumia. Baada ya kusema haya, niwapongeze sana. Nimefurahi sana leo kuona kwamba hili jambo sasa linakuwa.
Mheshimiwa Waziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ili kuongeza ufanisi na ubora wa usafirishaji wa sampuli hizi za maabara na majibu yake kwa wananchi, tuliona vyema kama Posta tuingie makubaliano ya ushirikiano katika usafirishaji wa sampuli na wenzetu hawa wa kampuni ya usafirishaji ya Tutume ambayo imewahi kujihusisha na usafirishaji wa sampuli hizi za maabara na ina uzoefu huo. Makubaliano ya ushirikiano wetu ambayo yanakwenda kusainiwa hivi punde ni ya kiwakala, ambapo wenzetu Tutume wanakwenda kuwa wakala wa shirika la Posta Tanzania katika usafirishaji wa sampuli za maabara na majibu yake kutoka vituo vya afya ngazi ya kwanza, yani spoke, kwenda vituo vya afya ngazi ya pili, yani hub, nchi nzima, wakati shirika la Posta Tanzania likiendelea na usafirishaji wa sampuli hizo za maabara na majibu yake kutoka katika vituo vya afya ngazi ya pili, yani hub, kwenda maabara za uchunguzi, yani testing lab, kote nchini. Wenzetu watachukua kutoka chini wanaleta kwenye hub, sisi tunachukua kwenye hub tunapeleka maabara. Maabara inapima, majibu yanapatikana, tunarudisha kwenye hub. Wao wanachukua kwenye hub wanarudisha kule chini tena, ili wananchi waweze kupata zile huduma kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Waziri, kupitia ushirikiano huu, shirika pamoja na kuongeza mapato na nini, linatarajia kuongeza ajira kupitia vijana wetu wa bodaboda. Tunao 450, tunatarajia kwamba ajira zitaongezeka mara mbili mara tatu ya hizi ambazo tunazo sasa, watakaokuwa wanatumika kusafirisha sampuli za maabara kutoka katika maeneo ya chini kabisa ambayo kwa shirika hayana uwezekano wa kirahisi kufikika. Aidha, kupitia ushirikiano huu wananchi wetu watapata huduma za uhakika, bora na za haraka za usafirishaji wa sampuli za maabara Na majibu yake. Mheshimiwa Waziri, nitumie fursa hii kukuhakikishia wewe kiongozi wetu na wizara kwa ujumla na Wizara ya Afya na wadau wetu wote mlioko hapa, shirika tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa makubaliano haya kwa kuzingatia mwongozo wa usafirishaji wa sampuli uliotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya ili kuhakikisha baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu, wajomba zetu na ndugu zetu wote wenye changamoto za kiafya wanapata huduma za afya popote pale walipo kwa ubora, uhakika na gharama nafuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenzetu Posta Master wa shirika la Posta Tanzania ameshaeleza kwa undani namna ambavyo tutafanya kazi pamoja, kutoka vituo gani, tuseme tutaanzia vituo vidogo kwenda vituo vya kati, na wao wataanzia vituo vya ngazi ya pili kupeleka maabara za upimaji. Makubaliano hayo tayari yameshafikiwa. Nisingependa kurudia aliyokwisha kuyasema kwa sababu ya muda, lakini nitumie nafasi hii kulipongeza shirika hili la Posta kwa mabadiliko ambayo tunayaona sasa. Ukizingatia tulikopitia na tulipo leo, tunaona mwanga mkubwa sana. Kwa hiyo tunasema asante sana, na waziri, tunafahamu haya yote yako chini yako, na hii ni pongezi kubwa sana tufikishie pia kwa Mheshimiwa Rais. Tutume tunaahidi kuheshimu masharti yote ambayo yamewekwa kwenye makubaliano ya leo, kwenye mkataba wetu ulionao, kwa kufanya kazi kwa weledi pamoja na kushirikiana na shirika la Posta Tanzania. Na tunasema usafirishaji huu wa sampuli za maabara na majibu yake kutoka vituo vya ngazi ya kwanza, yani spokes kama alivyosema Posta Master, kwenda ngazi ya pili, yani hubs, nchi nzima, tutafanya kwa uaminifu, na hatimaye wananchi wetu wa Tanzania wataenda kunufaika na utendaji ambao tunaamini utakwenda kuleta mageuzi, lakini pia kutengeneza ajira.
Usafirishaji wa sampuli mbalimbali za kibiolojia. Kwa Wizara ya Afya, hii ni hatua kubwa ya kimapinduzi tunapoona mageuzi yanafanywa na mashirika yetu ya umma kama Posta kuweza kuvutia wa sekta binafsi kushiriki katika kuwaletea wananchi wetu huduma za kijamii zikiwemo za afya. Wizara yetu haina mashaka na utoaji huduma kwa shirika la Posta kwa sababu uzoefu wa kazi hii, Posta imekuwa ikisafirisha sampuli za kibiolojia chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya, hivyo wanao uzoefu wa kutosha kutoa huduma hii. Utiani sahihi huu unafanywa leo ni dhahiri kuwa wadau wengine wa Wizara ya Afya wameiona kazi njema shirika la Posta na kuamua kulitumia kufanya usafirishaji huu. Niwapongeze sana Posta.